Wewe hivi unamzungumzia Sonia huyu huyu au unamzungumzia Sonia mwingine? Maana umeanza kunichanganya ujue.
Ndiyo, namwongelea Sonia, au kwa lugha nyingine naweza nikasema namwongelea mzazi mwenzio.
Okay, sawa. Alikuwa anaumwa ndio tatizo akalipata au?
Hapana,
Sasa
Mimi nadhani hii itakuwa ni kazi ya Kizibo, kwa sababu haiwezekani, huyu ni Kizibo na itakuwa ametumia nguvu zake ili sisi tukose msaada.
yeah. Kama kweli hivi.
Kizibo hahusiki na kitu chochote kile na wala hajui kitu chochote kile kuhusu hili.
Kwa hiyo Kisoda, umeanza kumtetea na Kizibo pia, si ndio?
Hapana, naongea ukweli wa mambo. Mpaka sasa tunavyozungumza, Kizibo hana nguvu yoyote ile. Kizibo hana uwezo wa kufanya chochote, maana waliompatia nguvu ndiyo hao hao waliompokonya nguvu. Kwa sasa yupo tu analandalanda mtaani kama kuku aliyokosa mfugaji.
Okay. Wasiwasi wangu ni juu ya Sonia. Kama Sonia akitoweka, mke wangu anaweza katibiwa vipi sasa?
Sonia anahitaji kupona kwanza. Tutaonana wakati mwingine tena.
Shikamoo Bibi Loi.
Marahaba mjukuu wangu, hujambo?
Jambo.
Shikamoo mama mdogo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Umependeza Bibi Loi.
Asante mjukuu wangu, na uzuri unachangia. Si unajua bibi yako kupendeza ndo kaida yangu. Lembua, naomba tuzungumze kidogo pembeni. Hivi Lembua, unanichukuliaje mimi?
Unamaanisha nini mama mdogo?
Unajua kabisa hapa naongelea kitu gani? Hivi unanichukuliaje mimi? Unaniona kama mento? Nimekupatia kazi yangu mpaka sasa hivi hujakamilisha, alafu unasema eti hujui. Mara umenipa sijui glucose, sijui umenipa nini, ndio maana nimemwekea hajafa. Wewe unaniona mimi sina akili? Lembua, unanichukulia poa au unanichukulia hizi eti?
Lakini mbona kazi yako nimefanya mama mdogo?
Najua kweli umefanya. Hata mimi naona umefanya kazi nzuri sana. Ila sumu hiyo hiyo ambayo wewe unadai kuwa umeshaifanya, nimemjaribisha nyumbani kumpa mbwa mdogo huo, amepoteza maisha. Alafu leo unaniambia tu umemwekea mdoli. Hapone tu kiurahisi rahisi. Lembua, usicheze na mimi.
Loi, imekuwa vyema sana umeshtuka mapema. Lakini nilikuwa naenda kuhakikisha, yani ninakula pesa zako mpaka unavyoenda kufilisika. Mpuzi wa mguu mmoja wewe. Hivi unafikiria kweli wewe? Yaani unafikiri mimi naweza nikamua bosi wangu? Kwa kosa gani haswa? Tena nakupa onyo moja tu. Kaa mbali na mdoli. La sivyo nitaununua huu ugomvi kwa bei ya jumla na rejareja.
Asante.
Asante sana.
Anaendeleaje mgonjwa sasa?
Hali ya mgonjwa ndio hivi kama mnavyoiona, na tangu amepata ile tatizo hawezi kuongea chochote. Anachokijua yeye ni kufumba macho na kufumbua macho tu.
Kwani amepatwa na nini haswa?
Imekuwa ni ghafla tu, na mbaya zaidi alikuwa mwenyewe. Jana wakati narudi nikakuta jiko linawaka moto na ndoo ya maji imemwagika. Inapoonekana huyu alianguka, na hata kwa majibu ya daktari inasemekana kuwa aliumia kichwani, na ndio maana ikampelekea kuwa na hii hali.
Sasa kama kaumia toka jana na umemrudisha kutoka hospitali, umemrudishaje mapema? Huoni kama inaweza kuwa hatari kwa ajili ya afya yake?
Sijamrudisha kwa kupenda, hapana. Lakini nilijaribu kumpigia kaka yake akakata simu, na hata sijui ni ana tatizo gani. Lakini inavyoonekana waliwahi kugombana kipindi cha nyuma na Sonia. Lakini pia kiufupi sikuwa na pesa ya kumwacha Sonia hospitalini, na hadi muda huu sijaweza kumnunulia dawa hata moja, na hata daktari aliniambia kwamba anatakiwa apate madirisha ya chakula ili kusudi asiendelee kuwa dhaifu afya yake, lakini pia sijaweza kufanya hivyo.
Sasa naomba utafute jirani yoyote mwenye nguvu kama Tyson. Na tukiwa tumbebe huyu tumrudishe hospitali.
Hapana dadangu, haina haja kabisa. Mimi binafsi nitahakikisha anapata the best doctor hapa mjini na atatibiwa chap sana.
Una uhakika?
Yes. Na atakuwa anatibiwa hapa hapa nyumbani. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakuwa sawa. Naongea na simu mara moja nje. Nakuja.
We Kisoda, utakuwa umemaliza bando langu. Bando langu lenyewe kule limebakia kidogo tu.
Ah, mama, bando lilokuwa kwenye simu yako leo zilikaisha. Hebu tazama.
He? GB 100 zimetoka wapi?
Mke wangu, mimi ndio niliyekuunga hilo bando la GB 100 kutoka kwa Chris Bando. Yaani ukiwa na line ya Halotel raha sana, huwezi ukakosa bando la kuperuzi katika mitandao yako ya kijamii. Iko hivi, mtafute Chris Bando, ana vifurushi vikubwa kwa bei rahisi. Hebu imagine ukiwa na shilingi 11,000 unapata GB 10, ukiwa na shilingi 14,000 unapata GB 15, ukiwa na shilingi 75,000 unapata GB 100. Kwa mfano, mimi nimetumia shilingi 75,000 kumnunulia mke wangu GB 100 ambazo ataperuzi mwezi mzima kuliko kulipia shilingi 500,000 kwa bando za rejareja. Wewe unachelewa nini? Iko hivi, mtafute Chris Bando katika namba zifuatazo. Nitakutajia mbili japo yeye anazo nyingi. Namba ya kwanza ambayo anapatikana Chris Bando ni 06 15 75 43 03. Unachotakiwa kufanya ni hiki: mtafute Chris Bando akuunge bando kwa bei kitonga. Kumbuka, unapotuma pesa Ndipo anakuunga bando lako, na unapotuma pesa yako jina litakuja Christopher Luoga. Kuna wale watu ambao mnatuma pesa alafu mnarudisha muamala kabla mjaungwa. Iko hivi, usiwe na haraka, wateja ni wengi. Unapotuma pesa yako kaa kwenye foleni, utaungwa tu, hakuna aliyeibiwa. Lakini kuna matapeli wamejiongeza, wanakuja wanatumia jina la Chris Bando, wakatae. Kumbuka, Chris Bando anapokea pesa yako kwa kutumia lipa namba. Anatumia lipa namba tatu, lipa namba ya M-Pesa, lipa namba ya Halotel na lipa namba ya Tigo Pesa Mixx by Yas. Sasa nitakutajia lipa namba moja, zingine na kuorodhesha hapa. Lipa namba ya kwanza ambayo ni ya Halotel ni 23 26 22 42 na jina litakuja Christopher Kasmili Luoga. Mtafute Chris Bando upate bando kubwa kwa bei rahisi, vifurushi kama ulivyoorodheshewa hapo, na unalipa kwa lipa namba. Hakuna aliyeibiwa kutoka kwa Chris Bando. Ukituma pesa yako, tafuta namba moja katika zile namba nne za kumpigia. Chukua ule muamala uliotuma pesa, mtumie kwenye hiyo Halotel moja ulioichagua, kisha yeye atakuunga. Hakuna aliyeibiwa. Epuka matapeli. Chris Bando ni mmoja tu. Chris Bando.
Bei Kitonga.
Vipi? Mbona umesimama ghafla? Tuondoke, tunachelewa.
Umeona hii njia? Yule kama niliyokuhadisia ambaye anataka kunioa kwa namna yoyote ile, ndo njia yake. Anapenda kukaa na rafiki zake kule mbele, na mimi sitaki anione. Kwa hiyo hapa cha kufanya tubadilishe njia, tupite njia hii.
He? Kwa hiyo wewe ndio unamwogopa huyo kama? Hebu twende bwana. Na kama ikitokea tumeonana naye, si tunamsalimia Shem darling.
Shem darling, Shem darling ya nyokwe. Binti, hebu punguza kelele, tupite hii njia.
Ah ah, wewe mi wewe. Mwenzio sikashazungumza anakupenda. We twende tu. Ikitokea tumeonana naye kama hivyo, unamsalimia, kwani unachubuka? Tuondoke bwana.
Nasla, mimi sitaki kupita hii njia. We kama unataka kupita hii njia, pita peke yako. Nimeshakwambia sitaki kuonana na Kam, mbona unalazimisha? Sikiliza, mimi narudi nyumbani. Kwa hiyo kama utakuja, utakuja kwa muda wako. Nenda peke yako.
Ina maana anamchukia kama kiasi hiki. Sijui ni kwa nini, lakini kama nitaonana na huyo Kam, naweza nikazungumza naye. Mtafutaji achoki mpaka apate jibu. Ngoja nikazungumze tu na Lemi ili aniambie kiundani. Hapo nitakuwa nimecheza eh?
Unaona raha ya kurudi mapema nyumbani mume wangu? Yaani mambo ni raha kama hiyo. Tunapata muda wa kuzungumza na enjoy kwa kweli mume wangu.
Unadhani hata mimi napenda kuchelewa kurudi nyumbani mke wangu? Ni basi tu vile kampuni inanihitaji sana, na hivi siku za karibuni ninavyozidi kwenda kombo, kiukweli nachanganyikiwa sana mke wangu, nachanganyikiwa kweli.
Usijali mume wangu, kila kitu kitakuwa sawa. Nina imani huko ambapo umeomba mkopo atakusaidia. Vipi kuhusu Mdole? Umefikiria kufanya nini?
Sijali mke wangu, nimewatumia email ya kuwaomba wawekeze kwenye kampuni yangu, na endapo kama watakataa, hapo sasa ndo nitauwasha moto. Nitahakikisha mali zote zinarudi kwenye mikono yangu, na huo ndio itakuwa anguko lao la moja kwa moja.
Hapo sasa ndo umenena mume wangu. Haiwezekani watu wengine wanaenjoy na mali zako, afu umekaa tu unateseka.
Wahenga waliosema kwamba ukimwona kobe ameinama Ujua anatunga sheria, hawajakosea. Mimi nikwambie kitu mke wangu, sitoangalia mdoli ni nani, sitotazama vinasaba vya mimi na yeye. Nitahakikisha kwamba mwaka huu nawatingisha kisawasawa.
Samila, naomba niletee simu yangu hapo jikoni, nimesahau hapo juu.
Sawa dada.
Samila, leo furaha niliyokuwa nayo binti yangu, nataka sasa ukanitayarishie maji ya moto, yale maji ya moto yakamulie ndimu, kisha yaweke tangawizi, alafu sasa malizia na asali juu, niletee.
Huyu yuko sawa kweli? Nakuja.
Kwa hiyo hali ndo kama hiyo shemeji yangu. Baada ya yote, kipigo, manyanyaso na kila kitu, lakini bado nampenda sana Fasheni wangu. Kuna muda nahisi kama amerogwa tu na sio akili zake, na bado pia kuna muda mwingine nahisi sio yeye, nashindwa kuelewa ukweli ni upi.
Nasra, nakuelewa sana. Kwa jinsi nilivyokuchunguza, wewe ni mtu ambaye yule ukipenda unakuwa unapenda kweli. Unachopitia wewe ni cha yule mtu ambaye amependa kweli kweli. Lakini naomba ujue kitu kimoja tu. Naomba nisikize kwa makini. Kilichokuwa cha kwako hakiwezi kukuponyoka kama tonge mkononi.
Ikiwa unamaanisha nini shemeji?
Namaanisha kuwa Fasheni sio fungu lako. Unajua kipindi anaachana na Kizibo Fasheni na kuanzisha mahusiano na wewe, nilijua kabisa ile ni mihemko tu. Na ngoja nikuhakikishie kitu shemeji yangu, Fasheni anampenda Kizibo leo kesho.
Hiyo inawezekanaje? Yaani Fasheni ampendi Kizibo baada ya matukio yote aliyomfanyia?
Nasra, Kizibo na Fasheni wanaendana kwa kila kitu. Kwanza wale wote wanadharau, wote wana hasira, wote ni wakorofi. Kwa hiyo kuachana wale ni ngumu sana.
Hiyo nakataa Samundu. Fasheni wangu hayupo hivyo.
Nasra, najua unaendeshwa na mapenzi tu, lakini ukweli mchungu ni kwamba Fasheni mpaka anakutongoza wewe na kukuoa wewe, walikuwa na beti na rufa, kwani nani atakuoa wewe? Walikuwa hapo kwenye ushindani, ila Fasheni alikuwa hayupo kabisa na mapenzi na wewe. Fasheni alitumia nguvu nyingi sana ili kukuonyesha upendo wa bandia, imadi hawezi kuwa na wewe. Na sababu ya kukuoa wewe ni kwa sababu ya ule usaliti wa Kizibo pamoja na Rufa, na sio mapenzi ya kweli. Nasra, sikuwa na lengo la kukuumiza, ila nilitaka ujue ukweli kwa Fasheni sio wako na hawezi kuwa wako na hajawahi kuwa wako. Kitu ambacho ninaweza kukwambia, jichague mwenyewe kwanza kabla hujachaguliwa. Nasra.
Mke wangu, ndo nini sasa?
Ungekaa hata chini hapo, unaweza ukapata kizunguzungu ukadondoka chini.
Wewe usijali, mimi niko sawa. Imekuwaje? Mgonjwa anaendeleaje? Yaani anaweza kuwa sawa hivi karibuni?
Naweza kusema sina majibu ya moja kwa moja, ila hali ya mgonjwa sio nzuri. Kwa kusema kupona kwa haraka sio rahisi sana, lakini tumuombe Mungu.
Hey. Mungu wangu we Mungu wewe jamani. Sasa mimi hili tumbo nitalibeba mpaka lini jamani?
Dokta, samani, lakini nilikuwa nauliza labda kama anaweza akapatikana dokta mwingine mwenye ujuzi kama wako, yaani mwe hata hawa wawili msaidiane saidiane kumtibu huyo aponye kwa haraka, na ni Sonia akae, yani akae sawa kwa haraka. Kama inawezekana unaweza ukamuita, tutalipa gharama yoyote.
Sasa hapo unaongelea kuhusu miujiza. Hata hivyo, kuna dawa hii hapa nimeandika. Hii mtakuwa mnachanganya kwenye maji kisha mnampa anakunywa. Maana kwa hali yake hawezi kutafuna chochote, lakini kwa kumeza anaweza kumeza. Lakini chakula pia atakula kwa njia ya drip ili apate nguvu asizoofike.
Sijaelewa.
Usijali, kwa kuwa mimi nakuja hapa kila siku, nitakuwa nikifanya mwenyewe tu.
Dokta, samahani, kabla hujaondoka, ninaomba uniambie hiki ni nini na kwenye daftari humo wameandika kitu gani?
Ni vya nani hivi?
Nahisi ni vya Sonia kwa sababu nimevikuta kule chumbani wakati ninanyanyua godoro nichukue mkeka niweze kumlaza sebleni, nikavikuta viko pembeni ya godoro lake.
Hii ni ARV, yaani inamaanisha mtu ambaye anayetumia hivi vidonge ameathirika na ukimwi. Na kwenye hili daftari inaonyesha wazi kuwa mgonjwa wenu ndiye mhusika mkuu.
Kwa nini wapi nakosea? Maana mbona kila siku shida tu zinanielemea hadi nakosa amani. Niliyemtegemea aliyekuwa msaada kwangu ndo kashapotea, simuoni nyumbani. Sijui kama uliko ni mzima, binti yangu mie, nimekuwa wa kujiliza, sijui wapi nianzie, lakini mbona baba yako mi mzima, wai unikimbie? Usiku silali, dhoofu hali, natamani nikusikie. Si tulikuwa tunalia wote ukiomba nipone, ili mradi we uje usome.
Nini kilichokukumba mwanangu nione, au napenda babako sonone? E Mola basi na mimi naomba nione, ama sistahili furaha tatone, basi bora nife kuliko nibaki nione, kwa binti yangu itafanya inichome. Binti yangu, binti yangu, binti yangu,